Ndugu zangu, awali ya yote, kama nilivyosema, napenda sana kumshukuru mwenyekiti wa CCM ndugu Ngicho Daudi, na ninafikiri katika watu wote waliozungumza hapa hakuna hata mtu mmoja aliyemshukuru. Ni watu wachache sana, na mimi nikiwa mmoja wao, tunaojua alichokifanya mwenyekiti. Na mimi naomba nizungumzie swala la wananchi waliokuwa wamekamatwa polisi. Ndugu zangu, kwa bahati mbaya sana ni watu wawili tu ndio walioruhusiwa kuwaona watu waliokuwa wamekamatwa na polisi. Watu wawili peke yao, ni mimi pamoja na Tiboche. Kwa unyama ambao jeshi la polisi walikuwa wameutenda kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, kwanza nimekuja kutoa pole kwa wale watu waliokamatwa. Pole sana, poleni sana wale watu ambao tulifanikiwa kuwatoa kwa msaada wa Mheshimiwa Ngicho. Watu sita wa kwanza walilala nyumbani kwangu, na ndio maana nimekuja hapa. Na mtu peke yake aliyeruhusiwa kuwapatia chakula wale watu waliokuwa wamekamatwa, aliyewapatia chakula na kuwahudumia. Na ndio maana nimeomba nizungumze, ndugu katibu, kwa sababu mimi sio mkazi wa Nyanungu, ingawa asili yangu ni Nyanungu. Ni mimi ndiye niliyeruhusiwa pamoja na ndugu Tiboche. Ndugu zangu, nina mambo machache ya kuzungumza. Godi amezungumza vizuri sana na kupongeza sana kijana, naomba usonge mbele. Amezungumza. Viongozi wa vyama vyote vya siasa walijitahidi kufanya lolote kwa ajili ya kuwasaidia wale watu, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyefanikiwa. Na ninachotaka kusema ni kwamba si kweli kwamba watu hawakusema, watu walisema sana. Lakini ndugu zangu, ninaomba niwaase kabla mwenyekiti hajazungumza. Kabla mwenyekiti hajazungumza, naomba niwaase jambo moja. Ndugu zangu, ninaomba tuone mbali sana. Tuna vijana wengi sana katika jamii yetu. Kuna vijana ambao wana uwezo wa kulima, ninaomba tuwape kazi ya kulima. Tuna vijana ambao wana uwezo wa kufundisha, tunaomba tuwape kazi ya kufundisha. Na kuna watu ambao wana uwezo wa kusema na kutenda. Dhamana hiyo kwa jamii yetu anayo Ngicho peke yake. Kuna watu wana uwezo wa kusema wengi sana, wasemaji wengi sana, watukanaji wengi sana, lakini hakuna maneno wala matusi yaliyowatoa watu polisi. Hakuna maneno wala matusi yatakayoondoa hili tatizo tulilonalo. Baada ya jitihada tulizozifanya kwa msaada wa Mheshimiwa Ngicho, kwa kweli Ngicho, sina maneno ya kusema. Nyanungu au ndugu zetu, tuna hazina ambazo hatujui kuzitumia. Ninaomba tutumie zawadi ambazo ametupatia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunahitaji mtu mmoja kutoka mahali popote, hata kama amevaa mavazi mekundu. Tunamhitaji mtu mmoja anayeweza kusimama kwa ajili ya jamii yetu. Tunamhitaji mtu mmoja anayeweza kututetea. Tunamhitaji mtu mmoja anayeweza kuiambia serikali ndio na serikali ikasema ndio, sio mtu anayeiambia serikali ndio na serikali inasema hapana.